Karibu mpenzi mtazamaji katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na juma hili tunaangazia kwa undani namna ambavyo idara ya huduma wezeshi za Kiadventista inavyofanya kazi katika Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Spora Mseli Mama Mtalima, karibu uwe pamoja nami katika dakika hizi 30 na kwa imani utabarikiwa.
Angalia wajane, angalia na yatima, angalia wagonjwa, angalia masikini, wanalia, wanateseka, wana shida, hawawezi.
Idara ya huduma wezeshi ya Kiadventista ni idara inayojikita kuhudumia watu walio katika makundi maalum, ikiwa ni pamoja na wasioona, wasiosikia, walemavu wa viungo, walemavu wa ngozi na hata wagane na wajane. Idara hii kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania imekuwa ikiongeza wigo wa utendaji siku kwa siku kwa kuyafikia makundi haya kwa namna tofauti. Hivi karibuni kanisa la Waadventista Sabato Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kupitia idara hii imezindua kanisa maalum la watu wenye mahitaji maalum, hususan viziwi, ambao kwa pekee wanahitaji nafasi ya kutosha ya kushiriki na kupata huduma hizi za kiroho.
Watu wenye ulemavu wanafika makanisani hapa, wanafikiri labda ni wanatamani kupata huduma yao ya lugha alama, lakini hawapati. Hata wenye ulemavu wengi wanahangaika huku na kule. Wote tunatamani tukusanyike pamoja, tunategemea uwezo wa Mungu wote kwa pamoja. Anaamua kuingia wakati mwingine makanisa mengine kama alivyofika hapa, ili wapate ujumbe wa kanisa. Wanaingia katika makanisa wanashangaa, huyu naye ni mlemavu, anaweza akafanya nini? Ni kweli kabisa tunahitaji huruma ya Mungu.
Kanisa limekuwa likihudumia kundi hili la watu wenye mahitaji maalum kwa namna mbalimbali, kama vile kuandalia makambi maalum, na hii imekuwa njia mojawapo ya kuonyesha kwamba kanisa linawatambua, kama anavyotueleza mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo.
Mwaka jana nilipata neema ya kuwa mmoja wa wahudumu kwenye makambi ya watu wenye mahitaji maalum, na walikuja zaidi ya 400. Na kilichonivutia zaidi ni kwamba baada ya kutoa wito kwa kutafsiriwa na wakajitoa watu ili kubatizwa, baadaye wao wenyewe wakakatishana shauri, na mwisho tulibatiza watu 29 kama sio zaidi. Na inatia moyo tunapowatambua. Maana moja ya masomo niliyokazia tulipokuwa Morogoro ni kile kisa kinachopatikana katika Injili ya Yohana sura ya 9. Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, wakamkuta mtu kipofu. Haraka wanafunzi wake, kama walivyo wanafunzi wake wa leo, wakaanza kutafsiri kwamba huenda hiyo ilikuwa ni laana na kwamba isingetokea mtu kuwa kipofu hivi hivi. Na hivyo mmoja wa wanafunzi wake akakimbilia kumuuliza Yesu, Yesu, tuambie, ni nani aliyetenda dhambi hata huyu azaliwe kipofu? Ni yeye au wazazi wake? Hapo unajiuliza swali, kama kweli alitenda dhambi na mwisho dhambi inampiga tangu tumboni, maana tangu tumboni alizaliwa kipofu. Ni mjadala mrefu zaidi, lakini ninapenda Yesu alivyowajibu, na ndivyo anavyotujibu leo. Akasema hivi, hakuna aliyetenda dhambi, si wazazi wake, si yeye mwenyewe, hata azaliwe kipofu, ila imetokea hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Kile alichokupa Mungu unapaswa kukitumia ipasavyo bila manunguniko yoyote, tukikumbuka ya kuwa kamnyima yule ili na sisi tuweze kupata. Unaweza kustajabu kwa namna gani baadhi ya watu wenye mahitaji maalum wanavyokuwa wakiishi maisha yao ya kila siku. Haya yote yanawezekana kwa kupitia yeye atutiaye nguvu.
Ninamfahamu kipofu mmoja kule Arusha, jina lake Yohana, Rafiki yangu nikipita tu ananiambia, Pastor Lengudayo, Pastor Lengudayo, unapitaje hujanisalimu? Lakini kipofu. Namshukuru Mungu kwamba alioa na alitamani nimfungie ndoa, lakini mambo hayakuwezekana. Yohana anashika kitabu, anakuambia hiki ni kitabu cha wazee na manabii, bei yake ni hii. Hiki ni kitabu cha Pambano Kuu, bei yake ni hii. Hiki ni kitabu cha Njia ya Salama, bei yake ni hii. Na unampa fedha na anajua kuhesabu bila kuangalia. Utaniambia hiyo sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwamba amezaliwa kipofu ili tukiri ya kwamba Mungu bado anaweza akafanya makuu hata kwa kupitia vipofu. Na hivyo niseme tena ya kuwa ninapowaona rafiki zangu hawa na tukio la leo, moyo wangu unashangilia kwamba nao tunawatambua, kwamba nao Mungu anaweza akawatumia kwa kazi yake na kwa mambo mengine mengi.
Wana shida hawawezi. Angalia wenye njaa, angalia waloonewa, angalia wanyonge, angalia walemavu. Wanalia, wanateseka, wana shida hawawezi.
Ni kwa takriban miaka 7 sasa imepita tangu kuanzishwa kwa huduma hii ya watu wenye mahitaji maalum katika Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ikijumuisha watu wenye mahitaji maalum kutoka sehemu mbalimbali na baadaye kuenea. Na hapa mkurugenzi wa idara hiyo Mchungaji Philbert Mwanga anaeleza zaidi.
Mwaka 2016 hapa hapa Mwenge, mchungaji akiwa mchungaji Leta, na nafikiri wazee wa kanisa siwakumbuki majina yao wengi wao, tulikuwa kwenye ile jengo la zamani pale, tukaja tukazindua kwa mara ya kwanza huduma ya watu wenye mahitaji maalum. Tuliwakusanya watu toka sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam, walikuwa takriban watu 12, wakiwepo mchanganyiko watu wasioona, viziwi pamoja na wenye changamoto ya viungo. Na mchungaji Mwasia ndiye aliyekuja kuzindua kutoka division yetu, akazindua hiyo huduma kwa mara ya kwanza. Na baada ya kuzinduliwa, basi ilitawanyika Dar es Salaam yote, na sasa eneo hili la huduma ya watu wenye mahitaji maalum imekuwa ni kubwa sana. Mchakato huu wa kuanzisha huduma ama jumuiya ya watu ambayo ni viziwi watakaoweza kuabudu pamoja ili ya kwamba waongee kwa lugha yao, tuliupitisha rasmi mwaka jana mwezi wa 11 katika kamati kuu ya Union kwa kuanzisha huduma hii maalum ambayo makanisa mengine kule Dodoma, kuna kanisa moja la Baptist wameanzisha, wana mchungaji wao pale Dodoma, na kanisa letu lilihusika pia kumsupport kujenga kanisa lake. Lakini pia hapa Dar es Salaam tuna wenzetu ambao wanaitwa St. Emmanuel, nao wanaendesha huduma kama hiyo ya kuhudumia wale viziwi moja kwa moja, kwa sababu ni kitengo ambacho kina changamoto kubwa sana, kina lugha yao maalum. Inakadiriwa kwamba dunia nzima wako viziwi wanaoongea lugha ya alama zaidi ya milioni 300. Kwa hiyo si taifa dogo hilo, ni taifa kubwa ambalo wamejumuika katika ulimwengu mzima wakielewana kwa lugha yao wenyewe.
Watu wenye mahitaji maalum wamekuwa wakisahaulika kuhudumiwa kiroho kwa baadhi ya makanisa yetu, na hii imekuwa chachu kwa kuanzishwa kwa kanisa la watu wenye mahitaji maalum ili kuwafanya nao kushiriki katika utume na uinjilisti makanisani.
Kwa nini tuseme tuanzishe jumuiya ya watu wenye mahitaji maalum watengewe mahali pao kwa kuabudu? Ni kwa sababu zifuatazo. Moja, ni kwa sababu hawa watu mara kadhaa kwenye ibada zetu katika baadhi ya makanisa wanasahaulika. Lakini namba mbili, ni njia ya kuwafanya wahusike katika kazi ya utume, wahudumiane wao kwa wao, wafanye kazi ya uinjilisti wao kwa wao, waalikane. Na imegundulika baada ya kufanya utafiti ya kwamba wanapokuwa pamoja huwa wana kitu wanachosema kuitana, kukaribishana, wana kama vitu kama antena, unasikia wanaitana, hujajua mwingine ametoa kibao wapi, wanakuja kwa sababu wanapendana katika muktadha huo. Kwa hiyo tukaona ya kwamba kama kanisa kule Kenya wenzetu wamewafungulia shule maalum, Na pale Nairobi kuna kanisa ambalo wanahudumu la watu wenye mahitaji maalum, na Kenya wenzetu wameenda mbali zaidi, wamesomesha wachungaji watano ambao wamemaliza degree ya kwanza. Wao ni viziwi, lakini wanafanya kazi ya kuhudumia viziwi. Tunapoifanya huduma hii, kusudi lake ni kwamba tuweze kuwajengea dhana ya kujitegemea, tuwajengee dhana ya kuwajali wale ambao ni viziwi ambao wako ndani ya kanisa, ili wawalete kwa njia ya uinjilisti kupitia huduma hii ya kiroho.
Katika jamii tunayoishi inakadiriwa kuwa kuna zaidi ya watu milioni 3 wenye mahitaji maalum. Cha kushangaza ni kwamba baadhi yao jamii imeweza kuwatenga, lakini tukumbuke kuwa amri iliyo kuu ni upendo, na sisi sote tumeumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu.
Jambo la kwanza, kwa kuwa na kanisa hili, washiriki katika hali zao watapata fursa muhimu ya kuweza kutumia karama, talanta ambazo Mungu amewapatia katika maisha yao. Daima Mungu anapotoa karama na talanta, anazitoa ili kwamba zitumike. Na hivi kwa namna hii kanisa hili litakuwa na washiriki ambao watakaoongozwa kutumia vyema karama za Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, wokovu wa wengi na utukufu wa Mungu wa mbinguni. Kwa kuwa na kanisa kama hili, washiriki hawa wataweza kuhudumiana. Nimejifunza kwamba katika kuhudumiana wanajengana na kwa imara zaidi kuliko kuhudumiwa na wengine ambao hawana hali kama zao. Katika kuhudumiana kwao wenyewe wanajiimarisha na kukomaa kiroho katika utumishi na maisha yao. Lakini jambo la tatu ni kwamba wakiwa kama kanisa watakuwa na mikakati na namna na ufundi na maarifa ya kuweza kuwasaidia wengine ambao watapaswa kuwafikia. Kwa hiyo ni muhimu uwepo wa hili kanisa kwa manufaa ya washiriki wenyewe, kanisa lenyewe na jamii yote kwa ujumla. Bwana abariki kanisa hili. Tunataka maombi yako ili upate kuliombea kanisa hili lipate kuwa na mwanzo mzuri na iliwe sababu la wengi kufikiwa na kuokolewa.
Tangu kuanzishwa kwa huduma hii kwa watu wenye mahitaji maalum, makanisa mengi yamekuwa yakitoa huduma kwa watu wenye changamoto ya kusikia na kusahau makundi mengine ya watu walio na mahitaji maalum. Huu ni wakati wa kuhakikisha ya kwamba watu wenye mahitaji maalum wanahudumiwa ipasavyo na kanisa.
Naomba tu nipende kutoa wito kwa makanisa yote ya Conference ya Mashariki mwa Tanzania. Tuwatambue hawa watu wenye uhitaji maalumu na kuwapa huduma katika makanisa yetu. Tunashukuru kwa sababu ya huduma zinazoendelea kwa makanisa mengi ya conference hii katika kutafsiri kwa alama kwa ajili ya watu wenye matatizo ya usikivu, ya kusikia. Lakini naomba niseme kwamba si hao tu, lakini wale wote wenye mahitaji maalumu kwenye makanisa yetu, tunaomba watambuliwe na kupewa huduma stahiki katika kila kanisa. Na kwenye majengo yetu tunayojenga tuweke mahali ambapo wenye mahitaji maalumu kama wanaopita kwa wheelchair au kwa namna nyingine yote wana namna ya kupita na kupanda kufika sehemu ya kupata huduma ya ibada. Kwa hiyo makanisa yetu yaboreshwe kwa ajili ya kuwawezesha wenye mahitaji maalumu kuingia na kuabudu. Lakini pia nitoe wito kwa makanisa yetu. Tunao wenye mahitaji maalumu lakini wenye kuweza kufanya shughuli mbalimbali kanisani. Embu na wapewe sehemu ya kufanya. Wengine kama hawa wasiosikia lakini wanaweza kupewa sehemu hata kuwa mashemasi. Wengine hata ni viwete, ni vilema, wanaweza kufanya kazi hata kwenye shule ya Sabato, kwenye madarasa. Washirikishwe kwa namna yote ile kuwafanya kwamba na wao wako katika huduma ya utumishi katika makanisa yetu. Tusiwabague. Wito wangu ni huo kwa makanisa yote, tuangalie hawa watu. Yesu aliwafia kama alivyotufia, wahusishwe kwenye huduma na jina la Mungu litatukuzwa.
Kila mwaka, Kanisa la Waadventista wa Sabato limekuwa likiadhimisha siku ya watu wenye mahitaji maalum kwa njia mbalimbali. Ndivyo ilivyo hata kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania lililofanikiwa kuendesha semina maalum za huduma wezeshi, ambapo masomo mbalimbali yamekuwa yakitolewa na baadhi ya viongozi wa kanisa. Kama anavyotuelezea mkurugenzi wa huduma binafsi Jimbo Kuu la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Petro Mganda.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, ikiwa ni siku ya kuadhimisha huduma wezeshi kiulimwengu, na tumeadhimisha hivyo katika eneo hili la Mwenge, ikiwa ni pamoja na kuzindua kanisa la watu wanaotumia lugha ya alama.
Tunamshukuru Mungu kwamba katika kufikia vilele hivi, wiki hii tulikuwa na semina za huduma wezeshi kwa watu wenye mahitaji maalum. Tulikuwa hapa toka Jumapili, Jumatatu mpaka jana ambapo tulihitimisha. Lengo kubwa la semina hizo ilikuwa ni kuwakumbusha watu wenye changamoto mbalimbali za viungo na zingine zote wana nafasi, na mafundisho yetu makubwa yalikuwa ni kuwaonesha kwamba wanaweza. Tulijifunza juu ya afya ya akili kwa ujumla, na tukaona changamoto za kukata tamaa kwa watu hawa, hasa wanapokuwa wanajihisi kwamba wao wana mapungufu, lakini wakufunzi wetu walituonesha kwamba inawezekana, na tuliona vielelezo vya wengi ambao wana changamoto hizo lakini wamejikubali na wana furaha na wanaendesha maisha yao kama kawaida. Lakini vile vile tumejifunza mambo ya mahusiano, na hii ikituonesha kwamba jamii hii ni sehemu ya familia. Kwa hiyo unaweza kuwa na changamoto fulani lakini bado unaweza kuwa sehemu ya familia kama mtoto au mume au mke, na tumeona watu wa aina hiyo wengi ambao Mungu amewabariki. Kwa hiyo lengo kubwa ni kutiana nguvu kwamba inawezekana hata katika changamoto. Pia tulijifunza mambo ya ujasiriamali na uendeshaji wa miradi ambayo wengi wamekuwa wakifanya na wanahanguka, wanashindwa kuendelea. Kwa hiyo ilikuwa pia tunajaribu kuona hivi ninawezaje kuanzisha mradi mdogo wa biashara na nikaendelea ili niepukane na ile hali ya kuwa omba omba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumekuwa na mwitikio. Watu hao ambao ni wenye mahitaji maalumu wamekuwa wakihudhuria hapa kwa muda wa wiki nzima, kila siku kuanzia saa 9 mchana mpaka jioni. Tumekuwa na huduma hizi na tunamshukuru Mungu kwamba tumezimaliza vizuri na tumemaliza kwa kufanya pia uzinduzi huu ambao unaendelea kuonesha kwamba huduma wezeshi ndani ya kanisa zinajaliwa na kanisa linaendelea kuwathamini hawa watu.
Semina hizi za huduma wezeshi zimeambatana na uzinduzi wa kanisa la watu wenye mahitaji maalum, limewafanya watu wenye mahitaji maalum wajione wa thamani sana na kwamba kanisa linawatambua pia.
Nimeona ni jambo la msingi sana siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kuwasilisha huduma hii ya kwamba huduma ya watu wenye mahitaji maalum ni huduma ambayo ni nzuri na ya kipekee sana. Baada ya kanisa kuweza kuona ni vyema siku ya leo kukutana, na hata wao wameweza kuona thamani yao ya kuweza kupatiwa nafasi mbalimbali, thamani yao ya kuweza kutoa huduma. Kwa hiyo hata huduma ya kuanzisha kanisa ambayo imeanzishwa na kanisa la Adventista wa Sabato inaleta tija, itakuwa ni njia mojawapo ambayo itawasaidia wao kwa wao kuweza kuvutana kwa njia ya Injili, wao kwa wao kuweza kuhudumiana kwa namna wanavyotumia lugha mbalimbali. Mfano, watu wenye changamoto ya uoni hafifu wanatumiaga nukta nundu kwa sababu wana vitabu vyao kwa ajili ya kuweza kujifunza, lakini pia watu ambao wana changamoto ya usikivu au viziwi, hao pia na wenyewe wanatumia lugha yao pendwa ambayo ni lugha ya alama. Kwa hiyo kanisa lina faida kubwa sana na limeona umuhimu wa kuweza kuwatengea kanisa ndugu zetu ambao wana changamoto ya usikivu waweze kuwa na kanisa lao la kipekee sana. Kwa kweli wanaona thamani kubwa sana. Na hawa watu wenye changamoto ya uziwi au changamoto ya kusikia wana uwezo pia wa kuimba. Kuna kwaya zao zipo mbalimbali, wana uwezo wa kuhubiri kwa sababu talanta Mungu aliwapatia kila mmoja, awe na mapungufu fulani, asiwe na mapungufu, lakini kila mmoja Mungu amemuumba akiwa na kusudi lake. Kwa kweli tuzidi kuendelea kuonyesha thamani kwao, tuwajali, tuwapende, tuwapatie kipaumbele hata katika huduma makanisani, tuwapatie na wenyewe kushiriki, iwe shule Sabato, iwe ni huduma kuu, iwe katika effort, jambo lolote nao wanaweza wakafanya, na Mungu ataendelea kutukuzwa kupitia wao. Mungu awabariki.
Kwa jina naitwa Gejera Kea, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Kea. Nimefurahi sana kuwepo hapa katika wiki hii ambayo kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge SDA wametukaribisha na kutupatia semina iliyokuwa ina mafundisho mbalimbali. Cha kwanza, tumejengewa fikra katika namna ya kuweza kuishi vizuri katika jamii na namna ya kujishughulisha na hatimaye tuweze kuwa na uchumi binafsi. Lakini pia nje na mafundisho ambayo yalikuwa yakihusiana na ujasiriamali, tulikuwa tuna mafundisho ya afya ambayo yalituonesha namna gani ambavyo Tunatakiwa tuishi kwa kula vyakula vizuri ambavyo havitazuru afya zetu. Lakini pia katika masuala ya kiroho tulijengwa kiroho na tukakumbushwa namna Mungu anavyotujali licha ya shida tulizo nazo za changamoto za kimaumbile tulio nayo, lakini Bwana anatujali. Maana Musa alikuwa na kigugumizi, lakini Mungu akaweza kumtumia Musa, hakumwacha kwa sababu ya shida aliyo nayo. Ni kweli Musa alikuwa hajiamini kulingana na changamoto alizokuwa nazo, ila Bwana akamwambia, je, mimi sikuumba midomo ya wanadamu? Kwa hiyo Mungu akamtumia licha ya shida tulizo nazo. Kwa hiyo semina hii imetujengea kwamba tunatakiwa tujiamini na pia tufanye kazi kama wanadamu wengine wanavyofanya kazi.
Na baada ya hapa tuna makusudi ya kwamba tufungue makanisa mengine katika mji wa Dodoma, katika mji wa Morogoro, lakini na maeneo mengine pia. Na upande wa SEC pia tumeongea na uongozi ya kwamba tutafanya mikakati hiyo ya kufungua kanisa la viziwi. Na ninashukuru pia viongozi wa conferences mbili, ECT pamoja na SEC, waliohudhuria, walitutia moyo sana na kuona hili jambo la muhimu sana na kulichukulia kwa makini wote. Na pia viongozi wa union waliohudhuria, Bwana azidi kuwabariki sana, maana kila mmoja aliguswa na tukio hili la pekee sana. Lakini siku ya Jumapili baada ya uzinduzi wa kanisa tulifanya bonanza katika uwanja ule wa University of Dar es Salaam. Walikuja zaidi ya watu 270, viziwi wakiwa zaidi ya 130. Lakini sambamba na hilo palikuwa na michezo mbalimbali ya watu wenye mahitaji maalum. Palikuwa na mpira wa volleyball kwa ajili ya vipofu ambao una kengele ndani yake. Palikuwa na mbio za magunia, palikuwa na mpira wa miguu wa timu mbili, timu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ya viziwi na wale viziwi upande wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hao wote walicheza kwa furaha kubwa sana, michezo mbalimbali ilikuwepo. Tulikuwa na mgeni rasmi, kiongozi wa serikali ambaye pia alitubariki sana. Kwa hiyo niwatie moyo viongozi wetu, waratibu wetu wa IPM ama Adventist Possibility Ministries, tuhakikisha kwamba tunawatia moyo wale watu wenye mahitaji maalum wawe na makongamano kama hayo, mabonanza kama hayo, yanawapatia furaha kubwa sana. Walikula pamoja, walibarikiwa sana. Niwapongeze sana ECT kwa kuratibu mikutano hiyo ya bonanza, maana mwisho wa yote waliwapatia kila mmoja aliondoka na kilo 5 za unga. Hili ilikuwa ni jambo la pekee sana. Bwana azidi kuwabariki sana. Tuendelee kuombea mikutano iliyoko mbele yetu. Sambamba na hilo, tutakuwa na kambi kubwa la huduma wezeshi ya Kiadventista mwezi wa 9 tarehe 2 mpaka tarehe 7 katika shule ya primary ya Kongowe ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mkutano huu utakuwa pekee kwa sababu utahudumiwa na viongozi kutoka General Conference, Dr. Larry Evans pamoja na mchungaji Paul Mwasia ambaye anatokea kule Nairobi, Kenya, ECD. Hawa wote ni viongozi wetu wa IPM katika ulimwengu, katika ngazi ya division na ngazi ya General Conference. Ninaomba sana tujiandae kwa ajili ya kongamano ile kubwa sana. Badala ya kufanya katika mikutano ilikuwa imepanga tufanyia Mbeya na hatimaye hapa Kongowe, basi tumeamua tufanyie tu Kongowe kituo kimoja kwa nchi nzima ya Tanzania. Wenzetu wa kaskazini wataungana pamoja nasi. Tumeshaanza mikakati na bajeti tumeanza kuandaa kwa ajili ya kuzigawanya katika level ya conference.
Wito umetolewa na mkurugenzi wa huduma binafsi Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kwa makanisa yasiyokuwa na huduma hii kuanza, na endapo watahitaji kupata msaada wa mafunzo, idara iko tayari kuwafikia na kuwapa walimu. Lengo ni kwamba kuhakikisha watu wenye mahitaji maalum wanahudumiwa kiroho kama ulivyo wito na utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Wito wangu kwa makanisa, kila kanisa lihakikisha kwamba linawahudumia watu hawa. Tuhakikishe kila ibada unapofanya weka mkalimani. Tumekuwa na mkalimani wengi sana, zaidi ya wakalimani 300 tumekwisha warekodi. Ninaamini ya kwamba watatawanyika katika makanisa mbalimbali. Kama kanisa lako halina mkalimani, basi tuendelee kuwasiliana kupitia ngazi ya conference, tutume mwalimu atakayewafundisha ili ya kwamba washiriki wetu waweze kuongea lugha hii. Kumbukeni ya kwamba lugha ya alama ni lugha kama unavyojifunza Kiingereza, unavyojifunza Kichina, kwa ni lugha kabisa. Kwa unapojifunza inakupa fursa kuwasiliana na watu hawa wenye uziwi. Niwatie moyo makanisa yetu kuwahudumia watu hawa. Andaeni sabato maalum za wageni, andaeni pia vipindi maalum vya mchana, semina maalum kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Bwana azidi kuwabariki sana kwa jitihada hizo kubwa mnazozifanya.
Ikumbukwe kuwa kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni walizindua huduma hii kwa watu wenye mahitaji maalum mnamo tarehe 25 Januari 2013 kule Brazil kama huduma yenye watu maalum, na baadaye mwaka 2019 kubadilishwa jina lake na kuitwa huduma wezeshi ya Kiadventista. Nikiripotia Mbiu ya Kusini juma hili, ni mimi Doto Ruben.
Wana shida hawawezi. Angalia wenye njaa, angalia waloonewa, angalia wanyonge, angalia walemavu. Wanalia, wanateseka, wana shida hawawezi. Wanalia, wanateseka, wana shida hawawezi. Onyesha pendo kwa wahitaji, wasaidie kwa upendo, waelekeze kwake Yesu mwenye huruma, wakamwone. Onyesha pendo kwa wahitaji, wasaidie kwa upendo, waelekeze kwake Yesu mwenye huruma.
Naam, mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tunavyoona namna ambavyo idara hii imekuwa ikiwabariki mamia ya watu wenye mahitaji maalum, na ni rai yangu kwako kwamba wewe pia unaweza kuwa sehemu ya kufanya idara hii iweze kufanya kazi kwa uzuri, kwa kuhakikisha katika kanisa lako mahalia umekuwa sehemu ya kuwasaidia, lakini pia kuongeza nguvu kwa wale wote ambao wanaweka nia ya kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Mpaka juma lijalo tena, Bwana akubariki sana. Tafadhali endelea kubarikiwa na vipindi vingine vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa niaba ya wote walioshiriki nami katika maandalizi ya makala hii, mimi ni Spora Mseli Malontalima. Uwe na usiku mwema.